Yesu ni Mwokozi, ananipenda, alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Kuona kitu fulani, taswira fulani, upate maana ya ile kitu. Na nikawa nafundisha nikasema hapo katikati panakuja kujua, yani inaenda zaidi ya kusikia sauti. Wengi wetu tukisema kusikia sauti ya Mungu, sasa umeona tumejiprogram, tumejiandaa kusikia kwa masikio tu basi, sawa? Tumejiandaa kusikia tu kwa masikio, na ile yenyewe tumejiandaa kusikia kwa masikio ni ile ambayo tunaita sound, ile sauti ya nguvu, sawa, ambayo ukisikia unasikia mimi ni Mungu nasema na wewe, hiyo inaitwa sound, sawa. Kwa hiyo tumekuwa programmed namna hiyo, tumekuwa coded hivyo. Kwa hiyo mtu akiwa anataka kumsikia Mungu, yani akili yake amejiandaa kwamba asikie ile sauti. Kwa hiyo sauti isipotokea anasema sijamsikia Mungu. Akiona picha anasema hajamsikia Mungu. Kwa hiyo nikasema kwenye ili somo la kumsikia Mungu linahusisha kuona na kusikia. Kuona tunaona kazi, kusikia tunasikia sauti. Lakini unapoiona ile kazi lazima uwe na uwezo wa kupata maana kwenye ile kazi. Kwamba hiki nilichokiona maana yake ni nini? Maana ukiona picha ukapata maana yake, maana yake umesikia. Kwa hiyo ukija unatuambia Bwana ameniambia, lakini uliona picha ukapata maana ya ile picha. Jina la Bwana libarikiwe. Nikafundisha jana yaani hauhitaji tena kusema ng'ombe saba, ng'ombe saba. Yaani anapotaja ng'ombe saba wewe unajua, hausikii sauti. Mtu anaweza kuhisi kama unasikia sauti fulani. Yaani kuna kuja kujua. Kwa nini kujua kule kunakuja? Kwa sababu jana nikawa nachora yale maduara nikasema tukishajizungusha kabisa kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, Mungu huwa hasikii sauti, Mungu anajua. Sawa? Ndio ile tukasema nani aliyeijua nia ya Kristo ili amwelimishe? Hakuna mtu anayemwelimisha Mungu. Yaani hapana mtu anamsemesha Mungu. Hapana mtu anamjulisha Mungu. Unajua kesho pana ajali, mjulishe mchungaji Makunja pana ajali kesho. Mungu anajua kwamba kesho pana ajali. Kwa hiyo tukishapata ule muunganiko mzuri na Mungu, tunajikuta tu na sisi tunajua. Ndio maana wakati fulani inatuia ugumu sasa mtu akwambia umejuaje? Tukiulizwa hilo swali, yaani linakuwa gumu kulijibu hilo kwa sababu unatamani useme umejuaje, alafu umejikuta tu unajua. Sawa? Ungekuwa umesikia ungesema nilisikia sauti nikauliza, nithibitishe, akathibitisha ndo nikajua. Sasa ukusikia sauti, hukuona maono, hukuota ndoto, lakini ghafla tu unajua nature ya Mungu sasa. Sawa? Ile inatupa sasa fursa ya kusema kwamba vile ambavyo Mungu anazungumza. Sawa? Tujue. Yaani usije ukawa unaenda kwenye maombi hata ile ya kusema kwamba Mungu atanisemesha. Unaweza ukawa, nataka niseme hizi njia, nitakuwa nafundisha angalau kidogo kidogo. Unaweza ukawa umejiandaa kwamba mimi Mungu anasema na mimi kwa namna fulani. Ile namna inaweza isitokee siku moja. Sawa? Yaani unaweza ukaja na wazo la ndoto, alafu usilale usingizi. Kama umezoea Mungu ananisemesha tu kwenye ndoto, usipolala maana yake Mungu hakusemeshi. Si ndio tafsiri yake? Sasa kwenye gari ajali inataka kutokea, inabidi Mungu akulaze usingizi akuonyeshe ajali. Kuna vitu tu inabidi ujue. Sawa? Kuna vitu inabidi usikie, kuna vitu utaviona kwenye ndoto. Kwa nataka zile njia uone upana wake. Sawa? Lakini ninapotaka kufundisha hizi njia, kabla sijaanza, angalau kwanza mojawapo, nisaidie kusoma Zaburi ya 16 mstari wa 7. Zaburi ya 16 mstari wa 7.
Zaburi ya 16 mstari wa 7, Biblia inasema:
Kuna mtu ana Biblia ya Kizungu hapa?
Kiswahili alafu tutanisomea Kizungu pia.
16 mstari wa 7 anasema, nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam,
Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam.
naam,
Ndio, naam, endelea.
naam, mtima wangu amenifundisha usiku.
Rudia tena.
Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku.
Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Mtima ni nini watu wa Mungu? Tunataka tuone mtima kwenye Kizungu. Sababu tukiachana hapa mtima wangu umenifundisha usiku ni tatizo eh? Kizungu. Ndio.
I bless the Lord who hath given me counsel.
I will bless the Lord who has given me counsel.
My reins also instruct me in the night seasons.
My reins also instruct me in the night season. Mtima pale kwenye Kiingereza anasema reins. Reins ni organs. Sawa? Organs kwa ni Kizungu bado. Unatafsiri Kizungu, Kizungu Mungu ni nani? Sasa Mungu ni Mungu. Sasa wewe una lengo la kutuchanganya. Wewe hutaki kutusaidia. Sawa. My reins also instruct me during the night seasons. Sawa? Mtima wangu. Ukija hapa mbele nilikuwa natafuta tu tafsiri kama wametafsiri mtima huku mwisho wa Biblia. Nimekuta hapa mtima wameandika mtima, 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 mtima. Sawa? Huku toleo lingine anasema my heart, sawa?
Nasema my heart.
Kule King James anasema my reins, huku anasema my heart. Hizi Biblia zina matoleo tofauti tofauti, watu wa Mungu, eh? Sawa? Kwenye Kiingereza sasa, kwenye Kiswahili ndio unaweza kuna Kiswahili cha kisasa sijui na cha kizamani. Kwenye matoleo ya Kiingereza kuna King James. King James Version ndio toleo la kwanza. Unajua watu wa Mungu, eh? Yaani kutafsiri Biblia. Sawa. Biblia, sawa? Biblia Agano la Kale imeandikwa kwenye Kiyunani, Agano Jipya kwenye Kigiriki. Sawa? Baada ya muda fulani Biblia yote ikatafsiriwa kwenda kwenye lugha ya Kilatini, Kilatino, wakati dola ya Rumi inatawala dunia nzima, wakatafsiri Biblia ikaenda kwenye Kilatino. Sawa? Baada ya muda fulani ile Biblia ilipotafsiriwa, na nataka nikupe msingi wa kile ninachotaka kufundisha hapa, eh? Baada ya Biblia kutafsiriwa kutoka kwenye Kigiriki na Kiyunani ikaenda kwenye Kilatino, na Biblia zilikuwa chache sana zamani, mnajua, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi Biblia kila kona unaikuta kwenye simu, Biblia madukani, Biblia. Zamani Biblia ilikuwa ni chache, sawa, ni chache kwa sababu ile zoezi yenyewe watu wanatafsiri alafu sasa kuziandika hivi. Sasa hivi tunaona tuna vya kuchapia hivi cha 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 cha, una print, tuna print. Walikuwa ni watu wanaandika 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 wanaandika. Sasa unaweza ukafikiri kuandika mavitabu kama haya matano, sawa? Kwa hiyo zilikuwa ni chache, kwa hiyo wachache tu ndo walikuwa nazo kwenye Kilatino, lakini bado pia walikuwa wachache wanaozimiliki. Ile ilitoa fursa ya watu wachache kufafanua vibaya Biblia. Ndiyo ilileta ile zamu ya watu kutenda dhambi kwa vibali. Sawa? Yaani wa viongozi wanatoa kibali, unalipa hela, unapewa kibali, unatenda dhambi, kiki expire, unaenda tena unakata kingine. Akaja mtu anaitwa Martin Luther, sawa? King Junior yule Martin Luther akaanza kukinzana na viongozi wa kidini, akaamua kutafsiri Biblia kutoka kwenye Kilatino kuja kwenye Kijerumani. Sawa? Kuitoa kwenye Kilatini akaileta kwenye Kijerumani.
Kwa hiyo kutoka kwenye Kijerumani kwa mara ya kwanza sasa ikatafsiriwa kwenye Kiingereza, na watafsiri wa kwanza kabisa walikuwa ni hawa, ili toleo linaitwa King James Version. Hawa wao wa King James walikuwa wanaenda kutafuta walikuwa hawatafsiri kutoka kwenye Kijerumani na Kilatini, walikuwa wanatafsiri kutoka kwenye Kiyunani na Kigiriki. Sawa? Biblia ya Kiswahili hii imetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza. Hawatafsiri kutoka kwenye Kilatini hawa wala kwenye Kiyunani. Hawa wanakaa tu kama akina Makunja hivi, wanakuwa wanasema ili neno kwa Kiswahili linaitwaje, inatafsiriwa. Wakitaka kuleta kwenye Kisafwa, wanachukua ya Kiswahili wanatafsiri kupeleka kwenye Kisafwa. Sawa? Kwa kutoka hapo kumetokea matoleo mengi. King James Version, New King James Version. Hiyo hiyo King James Version ina toleo lingine inaitwa New King James Version. Kuna The Message, kuna Amplified Bible, sawa? Kuna NIV, sawa? Kuna American Standard Bible. Kuna matoleo kama 19 hivi kwenye Kiingereza. Lakini toleo la awali kabisa ambalo likisomwa linajaribu kutoa maana angalau inaelekea kwenye lugha ya asili ni King James Version. Sio New King James Version, King James Version. Sawa? Ukitaka mafafanuzi zaidi unaenda kwenye ile nyingine inaitwa Amplified Bible. Amplified Bible wao neno moja wanaliwekea hadi vifungu vitatu vinne, kwamba hii pia inamaanisha hii, hii pia inamaanisha hii, pia inamaanisha hii kwenye Amplified. Sasa kwenye hii King James Version anasema my reins also instruct me. I will bless the Lord who has given me counsel. Nitambariki Bwana, nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. My reins also, mtima wangu. Sasa kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili mtima ni moyo. Ndio maana huku tumesoma amesema my heart. Sawa? Kwenye King James anasema my reins also instruct me. Anaposema my reins maana yake anamaanisha viungo ambavyo viko ndani yangu. Asemi rein, anasema reins, viungo vilivyo ndani yangu vinanifundisha. My reins also instruct me in the night season. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamaa, nafundisha kusikia sauti ya Mungu. Yaani ile nafasi ambayo utaweza kuwa kwenye nafasi ambayo umekaa, kelele zinaendelea, alafu unasema Mungu ameniambia. Sawa? Amen. Yaani uwezo wa kuchukua sauti ukajua huyu ni Mungu. Anasema my reins also instruct me, viungo vyangu ndani yangu. Nimesema reins ni organs, viungo vilivyo ndani yangu. My reins also instruct me, viungo vilivyo ndani yangu. Ndio maana Biblia ya Kiingereza anasema moyo wangu, moyo uko ndani. Kwa hiyo ukienda kule ndani kuna viungo vingi. Ukichukua tu mtu kwa eneo ule uhalisia wake, pana moyo kule ndani, sawa? Pana figo kule ndani, pana mapafu, pana maini, pana utumbo, pana vitu gani, pana vitu gani ndani humu. Kwa anasema my reins also instruct me, viungo vyangu pia vinanielekeza, vinanifundisha nyakati za usiku. Bwana asifiwe. Akiwa na maana gani? Kwamba mtu anapolala. Sasa nataka tutafsiri, tunahitaji kutafsiri usingizi ili tuende vizuri na ili neno la nyakati za usiku. Tunahitaji kutafsiri usingizi na wakati wa usiku. My reins also instruct me during the night seasons. Viungo vyangu vinanifundisha, vinanielekeza nyakati za usiku. Sasa kama viungo vinaweza vikanifundisha. Sasa angalia, anakuja anasema nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, nitamhimidi Bwana aliyenipa taarifa. Sawa? Nitambariki Bwana aliyenijulisha. Ndivyo anavyosema. Amenijulishaje? Anasema Bwana amenijulisha, lakini pia kuna ili hapa kwenye Kiingereza anasema my reins also, viungo vyangu pia. A anasema nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri.
Kwa mstari wa kwanza anasema nitakuja ni msifu Mungu ambaye amenipa taarifa. Kwa hiyo kuna wakati fulani naweza nikapata taarifa straight kutoka kwa Mungu. Sawa? Lakini pia viungo vyangu vinaweza vikanifundisha. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nisipofundisha hivi unaweza ukapata changamoto. Mara kadhaa ninakuwa kwenye ibada nawaambia watu kuna mtu anasumbuliwa na kitu fulani. Kama kuna mtu huwa natumia hii lugha, sawa? Kama kuna mtu anasumbuliwa na kitu fulani, huwa nina sense vitu kwangu. Sawa? Ni kusense ni kuhisi, eh? Huwa ninahisi vitu kwenye maisha yangu. Yaani nikisema pale hivi, yaani ninaposema hivi, kama kuna mtu anasumbuliwa na moyo, yaani mimi nahisi kabisa maumivu ya moyo. Sawa? Na Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anasumbuliwa na kichwa, nilikuwa nafundisha juzi pale kanisani kwetu, nikasema tulikuwa na maombi kanisani kwetu, sawa, kule Sistira. Tukawa na maombi pale, tulikuwa tunaenda kwenye maombi ule usiku Jumatano, sina Ijumaa, sijui. Ijumatano nikaenda, lakini Ijumaa nilikuwa naondoka naenda Iringa. Pale Jumatano nikahisi sikio langu hili hapa, hili linauma, hili pale pale kwenye maombi pale. Sawa? Sasa hapa lazima pia nikufundishe usije ukawa ugonjwa wako ukahisi ni wa wenzako, eh? Sawa? Unaweza ukawa unaumwa wewe baadaye ukamsukumizia mwenzako, usijiombee wewe. Sawa? Hapa unahitaji kujifahamu. Yaani tunapokwenda kwenye maombi unahitaji kujua uko kwenye hali gani. Sawa? Tunapokuwa kwenye ibada inabidi ujue upo kwenye hali gani, ili unapopokea hali tofauti uweze kupambanua. Sawa? Yesu asifiwe. Usije ukawa unaumwa wewe ukahisi ni mtu fulani anaumwa. Ujue kabisa naumwa mimi. Na utajua kwa sababu inapokuja zamu, ukiingia tu katika uwepo wa Mungu unapokea maumivu fulani. Ukitoka kwenye uwepo wa Mungu yale maumivu yanakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Ile nafundisha nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Sawa? Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Nafundisha kuisikia sauti ya Mungu zaidi ya vile ambavyo unaweza kusikia audible. Sauti ya mimi ni Mungu. Yaani vile ambavyo tunaweza tukakaa kwenye uwanja wa mkutano ukahisi. Vile ambavyo unakuwa njiani unaenda kanisani unapokea kitu ya kwamba kule kanisani kuna hiki kinataka kutokea kule. Sawa? Asifiwe. Yesu asifiwe. Hii njia ninayoifundisha hii inaitwa hali, eh? Hali. Hebu nisaidie kuandika njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza. Ya kwanza, Mungu anazungumza kupitia neno lake. Namba moja, Mungu anazungumza kupitia neno lake. Sawa? Moja. Mbili, Mungu anazungumza kupitia ndoto. Namba mbili, kupitia ndoto. Sawa? Tatu, Mungu anasema kupitia maono. Maono. Sawa? Tutakuwa tunaenda angalau moja moja, tunajaribu kupishanisha kwamba hii inakuwaje, hii inakuwaje, inakuwaje. Nne, Mungu anazungumza kupitia hali. Hali kwa Kiingereza ni mood. Sawa? Hali. Hali nayo ni njia Mungu anaitumia. Namba tano, Mungu anasema, nimeshataja maono, ndoto. Nimesema neno la Mungu, maono, sawa, ndoto, hali. Namba tano, Mungu anaweza kusema kupitia malaika. Sawa? Mungu anaweza akasema kupitia malaika. Namba tano. Sawa? Namba sita, Mungu anaweza akasema kupitia unabii au nabii. Nabii sasa ni mtu. Mungu anaweza akasema na wewe Kwa mtu nabii au unabii. Sawa? Hiyo ni namba 6. Amen. Nitaongeza nyingine baadaye, nasema kwa saa moja, ila nitaiongeza kufundisha. Sawa? Sasa nimenyooka na hii ya hali. Sawa? Ya hali. Mungu anasema kupitia hali, mudi. Ndio hiki ambacho nimeanza nacho hapa. Sawa? Yesu asifiwe. Kwamba njia ambayo Mungu anasema kupitia hali, mudi. Yaani ile Daudi anasema nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunapomtukuza Mungu, Mungu anatupa taarifa. Sio tunapomwomba Mungu, tunapomtukuza nani? Mungu. Yaani vile ambavyo mtu anaenda anamsifu Mungu. Ndio maana Zaburi, mtunga Zaburi ni Daudi, ameandika Zaburi nyingi hizi, anasema nitakuhimidi, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake ziko kinywani mwangu. Nitamsifu Mungu, watakatifu wote wasikie, waje wamtukuze Mungu pamoja na mimi. Sawa? Kwa hiyo anasema Mungu amenipa taarifa. Kwa mimi nafanyaje? Nitamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa angalia, kumbe tunapopokea kitu kutoka kwa Mungu, cha kwanza ni kwenda kumshukuru Mungu. Asante Yesu kwa kulifunua na hili. Sawa? Asante Yesu kwa kuliweka wazi na hili. Unaposema asante Yesu, maanake unatengeneza mazingira. Kuna wakati fulani unaweza ukapata kitu hakijakamilika, yani picha, yani unapewa taarifa ambayo haijakamilika. Shukurani inakileta kile kitu kwa ukamilifu wake. Yesu asifiwe. Mungu anakamilisha ile taarifa. Lakini nimesema hivi mara kadhaa, Mungu akisema, Mungu huwa anasema vitu ambavyo ni perfect, ila shida inakuja kwa mimi naye tafsiri. Naweza nikatafsiri nusu. Naweza nikatafsiri nusu. Nikitafsiri nusu itaonekana kama Mungu hajanipa taarifa kamili, lakini Mungu ametoa taarifa kamili, ila mimi uelewa wangu sasa umeelewa nusu. Sawa? Kwa sasa anasema nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Kwa Mungu huwa anatoa shauri, huwa anasema, lakini anasema my reins also instruct me, organ zangu, viungo vyangu vinanielekeza nyakati za usiku. Amen. My reins also. Kwa tukishasema reins also, tumesema viungo pia. Kwa hiyo kumbe si tu kama tutaipokea sauti ya Mungu kutoka kwenye kinywa cha Mungu, tunaweza tukaipokea sauti ya Mungu kutoka kwenye viungo vyetu. Sawa? Sasa ndo ile jana nilikuwa nafundisha ya kwamba lazima patokee ile spiritual connection. Sawa? Ule muunganiko mzuri wa kiroho, ili mwisho wa siku usije ukawa unapokea taarifa zako binafsi ukadhani ni za watu fulani. Sawa? Kwa sababu pakitokea hapa pana misconnection, pana kutengana, mwisho wa siku habari zile zinakuwa za kwako. Na hiyo ndo inatupa changamoto. Hata wakati fulani unaweza ukawa unatumika kwenye eneo la unabii, ukawa unapewa vitu vyako ukahisi sio vya kwako, ni vya wengine. Kwa hiyo ukawa unatafuta ukavipeleke wapi, kumbe vile vitu vilikuwa ni vya kwako binafsi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa pale kinachotufanya tujue hii taarifa ni yangu, hiyo taarifa sio yangu, ni spiritual connection. Sawa? Kinachotupa tafsiri, jana nikawa nasema uwezo wa kuwasilisha. Umepata habari, unaiwasilishaje? Mungu akuelekezi namna ya kuwasilisha, wewe ndio unapaswa ujue namna ya kuwasilisha. Sawa? Jana nilikuwa na mfano wa Gadi na Daudi. Nikasema Mungu hakumwambia Gadi katoe mifano ya wafugaji. Je, Mungu tu alimwambia Gadi, Mfalme Daudi amenitenda dhambi, nenda kamwambie. Sawa?
Viungo vyangu pia. Kwa Mungu anasema na viungo vyangu pia. Sasa tukija kwenye hali ya viungo, tunakuja kwenye hiki kipengele kinaitwa mood, hali. Yaani nakuwa natembea njiani, ghafla nywele zinasisimka. Nywele zikisisimka, umesikia sauti? Ni nywele zinasisimka, unakuta kabisa nywele zimesimama. Alafu nywele zinaposimama unajua kuna kitu hapa. Haujasikia sauti kwambia umesikia huko kusisimka kwa nywele huko? Kuna majini hapa. Haujasikia hiyo sauti nakwambia hivyo. Yaani nywele zinaweza zikasisimka ghafla, mtu anasimama ghafla. Alafu anaposimama kitu kama ni nyoka anapita. Sawa? Baada ya muda fulani anarudi kwenye hali ya kawaida, anaweza akaendelea. Usipoweza kujua kama Mungu anasema kwa namna hii, Mungu anakuwa anakusemesha, unahisi kabisa vitu fulani, alafu na neglect vile vitu. Sawa? Yaani inakujia kabisa hali. Usiingie chumbani kuomba. Hausikii sauti, yaani unashangaa tu, unajua kuna hofu fulani inaingia ndani. Ni chumbani kwako kule kule, lakini leo unapata hofu. Kuna nini leo? Hausikii sauti ya kukwambia shetani amevamia kule. Hausikii hiyo sauti, lakini ndani panajaa hofu, uoga unakuja. Ile ni hali. Ile hofu, ule uoga lazima utafsiriwe. Lazima ujue kuna kitu kule ndani kisicho cha kawaida. Anasema viungo vyangu pia vinanielekeza wakati wa usiku. Maana yake moyo wangu, figo zangu, mapafu yangu, maini yangu yanapaswa yaende kwenye nafasi ambayo yanaweza kabisa nikaja kwenye ibada nikahisi kabisa kuna mtu hapa anasumbuliwa na kichomi. Sawa? Nikisema kuna mtu anasumbuliwa na kichomi hapa, kuna mtu anahisi kama nasikia sauti. Sawa? Juzi Jumapili nilikuwa sihubiri mimi. Sawa? Mungu asemi na wewe kwa sababu unahubiri. Nilikuwa nimekaa pale kwenye kiti, mtumishi wa Mungu anafundisha neno. Wakati nimekaa pale anafundisha, ghafla tumbo likaanza.